Pambana sana huko Abdul Hamid Suleiman Sopu ameweka kwa Kenneth Mugambi. Kipre Junior tena kwa mara nyingine, Kipre anamkimbiza kule Ibrahim Abraham anajaribu kufanikiwa. Kipre Junior nafasi. Oh, ndani ya kamba, wanatangulia Azam Football Club mapema sana, wanaduazo hapa Tanzania Prisons. Prince Mpumelelo Dube anauweka mpira ule pale ndani ya kamba. Kwenda kucheza ule mpira Kipre Junior alimkimbiza upande huu Ibrahim Abraham, na kile ambacho kimefanyika pale na Prince Dube, tazama ilivyokuwa, alipambana akapita. Kipre Junior pasi yake ile kaenda kuchezwa, umempita mlinda mlango Yona Amos na mpira kujaa ndani ya kamba. Bao la mapema sana huu, na bao la kwanza kifungwa akiwa katika milingoti ya Tanzania Prisons, Yona Amos mlinda mlango wa Tanzania Prisons akiwa anakaribishwa katika kikosi cha Tanzania Prisons na bao hili ambalo linafungwa hapa katika dimba la Azam Complex. Cheza taratibu lakini kwa utulivu wa hali ya juu. Mali Kundoe jaribu kupita sasa, Peter Israel Bajana, Abdul Hamid Suleiman Sopu, Sopu! Abdul Hamid Suleiman Sopu, bao la kwanza lilifungwa dakika ya 4. Hii ni dakika ambayo inakwenda ni ya tatu ya kipindi hiki cha pili. Abdul Hamid Suleiman Sopu anauweka ndani ya kamba akimpoteza tena mlinda mlango. Sio Abdul Karim Amin amesimama, lakini Hashim Ibwe kaimu msemaji na Omar Kuhe viongozi wa Azam FC wakiwa wamesimama. Abdul Hamid Suleiman Sopu alipiga mbele ya Yusuf Mlipili, pasi nzuri kutoka kwa Sospeter Israel Bajana akiwa anachungwa kwa umakini na Yusuf Mlipili, lakini akishuhudia ule mpira Zabona Mayombya, mpira ukiwa anakwenda ndani ya kamba na kuandika bao la pili kwa Azam. Amelala yo mlinda mlango Yona Amos. Mali Kundoe jaribu kupambana sasa, anaingia nayo Kipre Junior kwa mara nyingine tena. Kipre Junior hatimaye amefunga Kipre Junior akiandika bao la tatu kwa upande wa Azam, huku pia akiwa yuko tayari kuingia Idi Suleiman Ali. Mabao matatu mpaka hivi sasa kwa Azam Football Club. Idris Lunga Mbombo naye kama anaandaliwa vile vile. Azam FC supporters hawapoi, alipambana akapita nayo Kipre Junior akiiachia tu kwa mlinda mlango Yona Amos, ikapita nzima nzima kama ilivyo, akawa anaitizama Yona Amos na kuandika kwa bao lingine tena kwa Azam Football Club. Kipre Junior alikuwa na drive na akaimwangalia alipo mlinda mlango, na tabasamu likiwa limeendelea na Kipre Prince Mpumelelo Dube, staili ya ushangiliaji.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.